Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika jalsa yetu hii tutazungumzia juu ya swala la usahihi wa saumu ya siku ya Arafa. Miongoni mwa mambo yanayotumiwa kujenga makundi na kuvunja umoja wa Waislamu ni swala la saumu ya siku ya Arafa, Eidul Adha, ambapo kundi dogo miongoni mwa Waislamu hujitenga na kutangaza taarifa potovu na hata za uongo juu ya mwandamo wa mwezi wa Ramadhani na pengine mwezi wa mfungo tatu, na iwe ni kwa uzushi ama isiwe kwa uzushi, lakini mwisho wake limeongezeka jambo jipya ambalo ni kudai kuwa watu hawa wanafuata tarehe za mwezi unaoitwa wa kimataifa. Hakuna miongoni mwa Waislamu yeyote yule akasikia ushahidi wa namna yoyote ile unaotokana na hadithi au sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam unaoelezea hicho kinachoitwa mwezi wa kimataifa. Hivi sasa tuna tatizo na kundi la watu ambao wanadai kuwa saumu ya siku ya Arafa ni lazima iwe siku ile ile ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa. Wale ambao wameleta dhana hiyo wanataka Waislamu waamini kuwa saumu hiyo ililetwa pamoja na hija na inakuwa ni kwa ajili ya Waislamu ambao hawana uwezo wa kwenda hija. Sasa wafanye nini ili na wao wapate thawabu za sawa sawa na kwenda hija? Basi ndio ikaamuliwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake akatuelekeza kwamba tufunge ile siku ambayo mahujaji wanayosimama katika viwanja vya Arafa, jambo ambalo halina mahala popote lilipoandikwa kwa msingi huo. Na msingi wake ni kuwa saumu ya siku ya tisa, yani ya mwezi tisa katika mfungo tatu, haina uhusiano na ibada ya hija na wala haikuletwa pamoja na faradhi ya hija kama tutakavyoona katika makala hii. Kama inavyojulikana katika Uislamu, si lazima kila anayeona mwezi kuwa na mamlaka ya kuutangaza, iwe ni kwa kufunga au kufungua Ramadhani, au ni katika mwezi wa mfungo tatu ambao ndipo kunapotokezea ubishi unaohusiana na swala la kufunga siku ya mwezi tisa. Kwa miaka yote kabla ya ujio wa kundi la watu hawa, wafuasi wa madhehebu yote ya Waislamu wamekuwa wakiswali, kufunga na kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa matamko ya mamufti katika maeneo yao, na hali ilikuwa shwari na hakuna vurugu zozote zilizotokea kama ambavyo tunavyoshuhudia hivi sasa. Lakini kwanza turudi katika funga ya Arafa na tujiulize, je, kuna uhusiano wowote kati ya funga ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi tisa, na kisimamo cha mahujaji katika viwanja vya Arafa? Ili kujua hilo, turudi kwenye historia. Lakini kwanza tuangalie saumu ya siku ya Arafa ni nini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza katika hadithi ambayo imepokewa na Abu Qatada anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wassanata allati ba'dahu. Bwana Mtume anasema funga ya siku ya Arafa ninaihesabu kwa Mwenyezi Mungu kwa kifutio cha dhambi za mwaka uliopita na mwaka ujao. Hii ndio ajira ama ndio thawabu anazopata mtu ambaye anafunga siku ya mwezi tisa. Kutokana na ibara hiyo tunajifunza nini? Kuna mambo mawili muhimu ya kujifunza katika hadithi hiyo. Kwanza, siku rasmi ya kufunga somo ya Arafa ni mwezi tisa wa mwandamo wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na kamwe si lazima iwe ni siku ile ile wanayosimama mahujaji katika viwanja vya Arafa. Nasema hivyo kwa kujua kuwa mara kadhaa mamlaka ya Saudi huwasimamisha mahujaji huko Arafa katika tarehe tofauti na tarehe ya mwezi tisa kwa sababu ambazo wao wenyewe wanazitambua. Na hili si tu kwa mfungo tatu, hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iko siku Saudi Arabia inatangaza mwezi katika siku ambayo sio, na wakati mwingine wanayaona hayo makosa wanayoyafanya, wanaamua kuwalipia watu fedha kwa ajili ya kufidia siku waliowalisha watu mchana au siku waliowafunguza watu katika ndani ya mwezi wa Ramadhani wakawaifanya kuwa ni siku ya Idi. Saudi Arabia wanafanya mambo hayo, kila mtu anajua. Hilo la kwanza. La pili, swaumu hii haiwahusu mahujaji walio katika ibada ya hija, na hili ni kwa sababu swala la funga ya siku ya Arafa halina uhusiano na nguzo ya hija. Pia saumu hiyo Haikuanzishwa sambamba na kufaradhishwa kwa hija. Kwa msingi huo, suala la baadhi ya mashekhe wanaowaambia watu inapofika mfunguo tatu kazi yao iwe ni kusikiliza simu wakiwasiliana na mahujaji walioko Maka, au siku hizi toka zilivyokuja hizi television waangalie television mahujaji wamesimama katika viwanja au hawakusimama, ndipo na wao wafunge, na ni jambo ambalo halina ushahidi wowote, ni upotoshi wa hali ya juu kabisa, na wanaoyatamka maneno hayo na kuwahimiza Waislamu kuyafuata wanafanya hivyo wakiwa na nia ya kuwapotosha Waislamu. Baina ya mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa wakati wa hija na suna ya funga ya mwezi 9 mfungo tatu, ni lipi lililotangulia jingine? Hili ndio swali. Kuna ushahidi wa kuwa saumu ya Arafa, saumu ya mwezi 9 mfungo tatu, imesuniwa kwa Waislamu ili iwe mbadala kwa wale Waislamu ambao hawana uwezo wa kwenda kuhiji Maka. Anayesema maneno hayo anaweza kupata majibu katika makala hii, na hili ni kwa sababu hakuna mahala popote palipoandikwa maneno hayo. Ni mtu tu ametaka sasa na yeye aweze kufanya jitihada, na jitihada zenyewe amepata ujasiri wa kufanya jitihada katika kuwapotosha watu. Ikiwa tunadai kufunga suna hii ya mwezi 9 Dhulhijja, ni lazima wawepo mahujaji katika viwanja vya Arafa. Kuna swali hapa la kujiuliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake walikuwa wanafunga suna gani katika kipindi ambacho wakati viwanja vya Arafa hawakuwepo mahujaji, kwa sababu wakati huo ibada ya hija ilikuwa bado haijafaradhishwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga saumu ya siku ya Arafa, yani mwezi 9 wa mfungo tatu, katika kipindi ambacho katika viwanja vya Arafa hakukuwepo mtu yoyote aliyesimama, kwa sababu hata hiyo ibada ya hija yenyewe ilikuwa bado haijafaradhishwa. Ni vema tukajiuliza swali hili kwa sababu Idul Adha tutaswali kwa kufuata mwezi mwandamo sehemu tuliopo sisi, au tutafuata tangazo litakalotangazwa na Saudi Arabia? Idul Adha, funga ya siku ya Arafa ni mambo tofauti, hayahusiani, kwa maana kwamba hatuwezi kufunga saumu ya Arafa kwa kufuata kisimamo cha mahujaji katika viwanja vya Arafa, wala hatutoswali Idi kwa kufuata Saudi Arabia kwa dalili zifuatazo. Sababu ya kwanza, sikukuu ya Idul Adha ilisuniwa katika mji wa Maka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia katika mji wa Madina, na alianza kuitekeleza swala hiyo akiwa Madina mwaka wa pili wa kuhamia kwake, na hii ni dalili kuwa Idul Adha iliwekwa katika mji wa Maka, na ushahidi ni surati Kauthar. Surati Kauthar ndiyo sura ambayo inaleta hii sunna kuwafanya Waislamu wafunge siku ya mwezi 9, lakini na kadhalika wachinje. Ushahidi wake ni surati Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi, basi swali kwa ajili ya Mola wako na vile vile uchinje kwa ajili ya Mola wako, hakika adui yako atabakia kuwa mkiwa mwenye majuto. Sura hii iliteremka Maka kabla ya Mtume kuhamia Madina. Mtume hakutekeleza maamrisho haya akiwa Maka. Alipohamia Madina, kwa upokezi wa hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik na kuandikwa na Imamu Abu Daudi katika mlango wa swala ya Idi mbili, akasema kwamba Bwana Mtume alipokuja Madina aliwakuta watu wa Madina wana siku mbili wanazofanya sherehe. Mtume aliwauliza watu wa Madina, ma hadhani lyaumani, akawauliza ni siku gani hizi ambazo ninyi mnacheza na kufurahi ndani yake? Qalu, wakamjibu watu wa Madina, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, sisi siku hizi tulikuwa tukifanya sherehe, kufurahi na kufanya sikukuu katika wakati wa ujahili kabla ya Uislamu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, qad abdalakumullahu bihima khaira minhuma, Mtume akasema basi Mwenyezi Mungu amekubadilishieni sikukuu zilizo nzuri zaidi mbili nazo pia kuliko hizo ambazo ninyi mnasherehekea. Nazo ni yaum al-adha, siku ya Idi kubwa, wa yaum al-fitri, na siku kuu ya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii imepokewa na wapokezi wengi akiwemo Albani. Albani ni mwanachuoni wa siku mbili tatu hizi ambaye ndiye anayekubalika sana na Mawahabi. Lakini vile vile hadithi hii kwa wale maimamu wa hadithi katika Ahl Sunna, Abu Daudi ameipokea katika namba 1134, Nasai naye ameipokea hadithi hiyo ikiwa ameipa namba 1556, Imamu Ahmed ameipokea hadithi hiyo kwa kuipa namba 1206 na biikhtilafi yasir, kwa tofauti ndogo ndogo katika matamko. Ikumbukwe kwamba Eid al-Adha hiyo iliyoamrishwa Maka na ikaja ikaswaliwa Madina mwaka wa pili wa Uislamu, wakati wote huo kisimamo cha Arafa ilikuwa hakuna, kwa sababu ibada ya hija ilikuwa bado haijafaradhishwa. Kwa hiyo Waislamu walikuwa hawahiji, lakini walikuwa wanafunga mwezi 9 mfungo tatu, na vile vile wakichinja baada ya kuswali Idi ya mfungo tatu, ili kuonyesha kuwa saumu ya mwezi 9 ya Dhulhijja haina uhusiano na hija, wala haiswaliwi kusherehekea hija wala kuwapongeza mahujaji wanaposimama Arafa. Ibada ya hija katika Uislamu ilifaradhishwa katika mwaka wa 9 wa Hijiria. Tukumbuke tu kwamba ibada ya hija, yani faradhi ya hija, ndio nguzo ya mwisho kabisa kuletwa katika Uislamu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akihamia Madina kutoka Maka, umri wake ulikuwa ni miaka 53. Hii maana yake ni kwamba katika ule utumishi wake ndani ya utume wa miaka 23, miaka 13 alifanya kazi ya utume akiwa Maka. Alipofika miaka 13 akahamia Madina, na kuhamia Madina huko alikuwa na umri wa miaka 53. Amefanya shughuli za kiutume pale Maka kwa muda wa miaka 8. Mwaka wa 9 ndipo sasa ilipokuja ibada ya hija, na mwaka wa 10 ndio mwaka ambao yeye alikufa. Kwa hiyo hata hija Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliifanya katika umri wake mara moja tu, kwa sababu ilikuja hija mwaka wa 9, mwaka wa 10 kabla ya hija akawa amefariki. Lakini wakati wote huo kabla ya hiyo hija kufaradhishwa, saumu ya Arafa, yani hiyo ya siku ya mfungo tatu ambayo tunaiita leo kuwa ni saumu ya Arafa, ilikuwa ikiswaliwa wakati hija haipo, wakati hakuna mahujaji wanaosimama katika viwanja vya Arafa. Sasa wale ambao wanaodai kuwa ili saumu ya siku ya mwezi 9 iwe sahihi ni lazima wawe wamefunga siku ambayo mahujaji wako pale, tarehe zote ziachwe, haina maana tena tarehe, wanapotoka, kwa sababu wanajaribu kutengeneza utaratibu mpya ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuacha. Siku rasmi ya kufunga saumu ya Arafa ni mwezi 9 wa mwandamo wa mwezi mtukufu wa mfungo tatu, na kamwe si lazima iwe siku ile ile wanayosimama mahujaji katika viwanja vya Arafa. Hiyo tumekushalifahamu hilo. Vile vile amepokea hadithi kutoka kwa Said bin Musayyab kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, mtakapouona mwezi wa mfungo tatu na ikawa mmoja wenu anataka kuchinja, basi asikate nywele wala kucha zake. Hii ni riwaya iliyopokewa na Ummu Salama, moja kati ya wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imetolewa na Imamu Muslim katika sahihi yake mlango wa kuchinja. Aidha imetolewa na Imamu Tirmidhi, Ibn Majah, Ibn Hibbani na Baihaqi. Msingi wa hoja ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha mtu kuchinja siku ya 10 na njia aliyoitoa yeye mwenyewe Mtume kutufundisha ya kuitambua hiyo siku ya 10 ya kuchinja ni kuhesabu siku baada ya kuona mwezi, na wala si kwa kuwatazama mahujaji kwenye television na kusikiliza kwenye simu kama wamesimama katika viwanja vya Arafa au hawakusimama. Bwana Mtume anasema, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhhiya, na akataka mmoja wenu kuchinja, falyumsik adfarihi, asikate nywele wala asikate kucha zake. Katika kauli hiyo Mtume swalla sallam hakueleza kwamba watu wachinje au wafunge kwa kuwaona mahujaji katika uwanja wa Arafa wala watakapokuwa wako katika ibada ya hija. Alitueleza Waislamu, mtakapouona mwezi wa Dhulhijja, hii ni dalili ya kuwa wale wanaodai saumu ya Arafa inatakiwa kufungwa siku mahujaji wanapokuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa ni wazushi, wanapotosha Uislamu, wanapingana na maelekezo ya Mtume, na madai yao kisheria ni madai yasiyokuwa na dalili yoyote. Aidha, iwapo atatokea mtu akadhani ili kufunga swaumu ya siku ya Arafa ni lazima kutumia simu na runinga kuangalia mahujaji kama wamesimama katika Arafa au hawakusimama, basi itakuwa ni sawa na kuipuuza kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Inayoelekeza kuangalia mwezi, lakini pia itakuwa ni kuipinga Qur'an ambayo inasema dini ya Uislamu imekamilika. Sasa endapo saumu ya Arafa haitaswihi ila kwa kuwiana na kisimamo cha Arafa, wakati kwa karne nyingi Waislamu kote duniani walitegemea mwezi muandamo, kwa hoja hiyo Qur'an tukufu itakuwa haikusema ukweli kwa kuwa dini imekamilika, ili hali saumu ya siku ya Arafa ilikuwa bado haijakamilika, ilikuwa inasubiri mawasiliano ya kisasa ili watu watakapokuwa kule Maka wawasiliane na walioko huku kujua siku gani watasimama, na kwa msingi huo ndio waweze kujua siku gani ya kufunga. Watakuwa wanapingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye alikuwa akiifunga swaumu hiyo siku ambazo mahujaji walikuwa hakuna wala ibada ya hija yenyewe ilikuwa haipo. Mtume alikuwa akiifunga kwa kuangalia mwezi na akatuambia na sisi vile vile tuangalie mwezi. Kama umefahamu vizuri msingi wa hoja hizo, utafahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipewa amri hii katika kipindi ambacho hakukuwepo hija, na kama hija ilikuwa haipo, basi ibada hii ya saumu ya mwezi 9 mfungo 3 haikuwa na uhusiano na haina mpaka sasa uhusiano pamoja na hiyo inayoitwa kisimamo cha Arafa. Arafa imekuja imeikuta hiyo ibada ipo, na msingi wake ni kutazama mwezi na kuhesabu siku ya kwanza. Ukifika tarehe 9 unafunga, ikifika tarehe 10 unaswali. Na kuswali huko hakutegemei kalenda ya Maka, hapana. Kuswali huko kunategemea hesabu utakayoipata baada ya kuwa uliangalia mwezi ukauona. Na huo mwezi ni lazima vile vile utangazwe kwa kufuata taratibu zake. Na taratibu zake ni kwamba anayeuona mwezi atapeleka habari kwa mtu mwenye mamlaka ya kuutangaza huo mwezi. Itakapokuwa mtu yoyote tu ana uwezo wa kutangaza mwezi, basi hiyo dini itakuwa ni dini ya kihuni, kwa sababu ni wahuni tu ndio wanaoweza kuwa kila mmoja anaamua lake. Lakini mjtamaa wa Waislamu una utaratibu wake, na hilo liko katika maelekezo, katika fatwa ya pamoja ya wanazuoni wa Saudi Arabia. Wamekutana na wakatoa hoja na wakisha wakasema, watu wanaosema kwamba Eid al-Fitr, Eid al-Adha na Ramadhani vyote vifanyike siku moja kwa dunia nzima. Ikiwa Ramadhani hapa tumeona mwezi na dunia nzima waone mwezi vile vile, wafuate tunavyosema sisi. Wanavyoni wa Saudi Arabia wanasema basi watu hao ni watu ambao wanazungumza maneno ambayo ni tofauti na sheria ya Uislamu, lakini vile vile ni tofauti na akili. Yaani mtu mwenye akili hawezi kusema maneno haya. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Baraza la Ulama la Saudia. Sasa miongoni mwa wanaosema kwamba kila watu watafunga kwa kuangalia mwezi katika maeneo yao na wala hakuna ulazima na si sheria na haikusuniwa kusikiliza Saudi Arabia, miongoni mwao ni Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah anasema hivyo, Sheikh Abdul Aziz bin Baz aliyekuwa mufti wa Saudia, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Muhammad Abdul Wahabi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Ibn Mani'i Al-Harakani na kadhalika, Qadhi wa Maka ambaye ni Dr. Hani Abdullah Al-Jubair, Sheikh Abdul Muhsin Ibn Abdullah Ibn Abdul Karim Al-Zamil, na huyu ni mdarasishaji, huyu ni shekhe mkubwa pale Madina na anafanya darasa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni shekhe aliyopo halia hivi sasa, yupo shekhe huyo. Hawa wanasema kwamba hakuna sababu yoyote ya kisheria wala hakuna mahala popote ilipoandikwa kwamba watu wakitaka kufunga mfungo tatu saumu ya mwezi 9 watazame Maka, watasimama watu lini katika hija. Na mashekhe hawa wanakataa. Sasa hawa ambao wanawapotosha Waislamu wanakusudia hivyo kwa faida gani? Sheikh Muhammad Abdul Wahabi katika kitabu alichokiita Al-Adhbu Zulal fi Mabahith Ru'yati al-Hilal, huyu Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi ametaja kwamba mahala ambapo watu walipo na mahala palipoonekana mwezi pakiwa panazidi kilomita 2226, basi watu hao mwezi wao si mmoja. Sasa hiyo ni katika mambo ya hukumu za mwezi. Mwezi uonekane wapi? Kuna masafa ya kuonekana mwezi.
Watu wakafunga. Kuna eneo ambalo ni mamlaka moja. Almuhimu, mashekhe hawa wanasema swala la kutangaza mwezi umeonekana haukuonekana, maswala haya yako chini ya makadhi na chini ya mamufti katika miji yao. Sasa mtu ambaye yeye sio mufti, mtu ambaye yeye hahusiani na baraza la mufti, si kadhi, lakini anasema kwamba yeye lazima atatangaza ili kwa sababu yeye ni mtu aliyewekwa maalum kwa ajili ya kuleta vurugu na ghasia katika mji, vurugu na ghasia katika nchi. Lakini hii ni itifaki ya ulama. Wanazuoni wa Saudi Arabia wamepitisha hoja hiyo kwamba kutangazwa mwezi ni lazima kufanywa hivyo, kutangazwa huko kufanywe na mufti katika dola kama yupo, au kuna baadhi ya nchi hakuna mufti, mwenye mamlaka anakuwa ni kadhi. Na unapozungumza kadhi unazungumzia maana ya mahakama. Kadhi ni jaji wa mahakama. Mufti ndio kiongozi mkuu wa Waislamu. Sasa ikiwa mufti ataamuru kadhi afanye, kwa hiyo ni tamko vile vile la kisheria, kwa sababu linatoka kwa mwanasheria mkuu wa Waislamu ambaye anaitwa kadhi. Haya yote ni mambo ambayo yameelezwa kwa uzuri katika vitabu mbalimbali na katika hadithi nyingi, na hata huyu tunayemwita huyu Shekhe Ibn Uthaymin alipata kuulizwa. Nimalizie maelezo haya kwa kumtaja aliyoyasema Ibn Uthaymin, ambaye katika masala ya Eid al-Adha na funga ya siku Arafa aliulizwa, itakapojiri siku ya Arafa kwa kutofautiana sehemu moja na nyingine kwa mwandamo wa mwezi, je, tutafunga saumu ya siku ya Arafa kwa kufuata hapa tulipouona mwezi au tutafunga kwa kuonekana mwezi huo Maka au Madina? Hili ni swali aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymin, yani Sheikh Saleh bin Uthaymin. Sheikh Uthaymin akajibu. Hayo ni majibu yake na nukuu sasa kwa Kiswahili. Hii hukumu yake inajengeka kwa kutofautiana wanazuoni kwamba tukitaka kutoa hukumu watu wafunge lini Arafa na watu waswali lini Idi, hili tutalipeleka moja kwa moja kwenye mazungumzo ya wanazuoni juu ya masala ya mwezi. Je, mwezi ni mmoja dunia nzima au mwezi una tofauti kwa watu kulingana na machomozi ya mwezi wenyewe? Ibn Uthaymin anasema lililo sahihi ni kutofautiana mwandamo wa mwezi kwa sehemu tofauti. Akatoa mfano akasema, mwezi ikiwa utaonekana Maka na ikawa siku hiyo ni siku ya mwezi 9 ya kufunga siku ya Arafa, na ukaonekana sehemu nyingine kabla ya Maka kwa siku moja, ikawa siku yao ya 9 ni siku ya 10 kwa Maka, basi itakuwa hukumu ni haifai kwa hao watu waliouona mwezi kwa kuchelewa ama kwa kutangulia Maka kufunga siku hiyo, kwa sababu wao itakuwa ni siku ya Idi kwao. Lau vile vile itakadiriwa ikiwa siku ya 9 Maka kwa wao ni siku ya 8 kama inavyotokea kila mara, anasema Uthaymin, anasema watafunga siku ya 9 kwao wao, hawatofunga kwa siku ya Maka, watafunga siku ya 9 kwao wao. Hii ina maana watafunga siku ambayo itakuwa imewafikiana kuwa ni siku ya 10 katika mji wa Maka. Hii ndio kauli yenye nguvu na yenye kutegemewa na maulama, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mtakapouona mwezi fungeni na mtakapouona mwezi fungueni. Haya ni maneno ya wanavyuoni wakubwa wa Kiwahabi ambao wao wanakataa jambo hilo, na hakuna mwanachuoni yoyote Saudi Arabia na mahala popote duniani aliyetoa hoja kwamba saumu ya Arafa mahala popote duniani itafungwa, siku ya Arafa itafungwa kwa kutazama mahujaji kama wamesimama katika viwanja vya Arafa au hawakusimama. Hakuna kitabu chochote kinachozungumza maneno hayo. Hakuna kitabu chochote wala hadithi yoyote inayosema kwamba saumu ya Arafa ina uhusiano na ibada ya hija. Ibada ya hija ni kitu kingine na saumu ni kitu kingine. Saumu ya hija, saumu ya Arafa ilikuwepo kabla ya hiyo hija haijakuwepo. Kisimamo cha Arafa kimefaradhishwa katika mwaka wa 22 wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa amebakisha mwaka mmoja tu kabla ya kufa kwake. Lakini huku nyuma kwa miaka 8 akiwa Madina, Saumu hii ya mfungo tatu ilikuwa inaendelea na njia yake ni kutazama mwezi, si kutazama mahujaji. Hiyo ni mambo ya bid'a, mambo ya uzushi, ni njia ya kupotosha watu. Kwa hiyo Waislamu tufuate aliyotufundisha Mtume, tusifuate haya wanayotufundisha mawahabi. Wanatupotosha, hayamo katika Uislamu, ni mambo ya uzushi, kutaka kujenga na wao makundi yao. Yuko mmoja anasema kwamba sisi tutaendelea kutangaza tu. Sasa we kama ni muhuni, anakukataza nani kutangaza? Mtu muhuni utamkataza kitu gani? Hii ni mambo ya dini. Sasa mtu hataki dini, anataka kushindana. Na tatizo nini? Tatizo ni huo umufti, kwa sababu mufti ni cheo cha mtu mmoja katika nchi, na yeye anayekitaka hicho cheo na njia ya kukipata hana, isipokuwa lazima alete vurugu ili watu wapate kumtambua. Na unapata ule msemo unaosema khalif tu'raf. Kwa hiyo ili kutaka kujulikana lazima upambane na upingane na yote wanayofanya watu wenye akili zao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusidanganyike. Arafa siku ya saumu ya mwezi 9 ya mfungo tatu ni kama alivyosema Mtume, na nyote mmesikia. Na hayo yanayosemwa kwamba tusubiri tutazame kwenye televisheni ni mambo tu ya mitaani, hayamo katika Uislamu, hayakufundishwa. Kwa hiyo tutategemea kupata maelekezo ya viongozi wenye mamlaka ya kutangaza mwezi, kwa sababu saumu hii inategemea kuonekana kwa mwezi. Saumu hii ya mfungo 9 inatokana na kutazamwa mwezi. Idha raaitum hilala Dhulhijja, mtakapouona mwezi wa Dhulhijja. Ukishaonekana mwezi, yule mwenye mamlaka ya mwezi kuonekana atatutangazia kwamba kufunga Arafa itakuwa ni tarehe fulani, sio siku ya kusimama mahujaji. Kule katika kamati ya hija kuna watu pia wana maslaha yao, wanachukua siku ya hija wanaibadilisha na kuiweka siku wanayotaka wao. Tufuate Uislamu, hatutapotea wala hatutakuwa na migogoro kati yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya.